Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelezea wema, wema ambao wa huyu mpishi anayepika katika mashughuli. Mpishi bwana, kwa kweli anatakiwa afanyiwe wema mkubwa sana, kwani mpishi ni mtu muhimu sana katika jamii, sio kama tunavyomchukulia. Huyu mpishi anatakiwa afanyiwe wema, aheshimiwe na vile vile asidharauliwe. Sio wewe umemkabidhi shughuli yako, baada ya kushakumkabidhi shughuli humfanyii wema, vile vile umemkabidhi shughuli yako halafu wewe humfanyii wema wa aina yoyote pale, upo tu na halafu unaanza kumdharau. Kwa kweli huyu mpishi hatakiwi kudharauliwa, anatakiwa kufanyiwa wema, kwani mpishi ni mtu muhimu sana katika jamii, na mpishi atakapoharibu, ambayo basi itakuwa shughuli yote imeharibika. Sasa ni lazima wale wahusika wa yule mpishi wamtizame kwa wema sana, na wamtizame kwa kumwangalia kwa huruma sana, kwa wema, kwani awatakapomwangalia kwa wema yule mpishi ndio atakapokuwa na bashasha zaidi na hamu nzuri zaidi ya kupika chakula kizuri ili kufanya kazi yake iendelee. Huo ni wema mkubwa sana. Lakini pindipo wewe ameshafika pale, umeshamkabidhi vitu vyake, wewe huna ushirikiano nao, huo utakuwa sio wema na sio vizuri, na hata yeye katika nafsi yake atakasirika, sema itakuwa tu hawezi kukueleza. Sasa hayo yasifanyike, kwani mpishi ni mtu muhimu sana katika jamii. Yaani pale utapomkasirisha yule mpishi, anaweza tu akakuharibia shughuli yako. Sasa itakuwa huo sio wema, kwani yeye anaweza pale katika kupika kwake akaongeza chumvi tu chakula, basi kikawa kimeharibika ladha yote, na wewe ukapata aibu kutokana na yale masuala uliyopanga. Itakuwa sio wema. Lakini pindipo utakaa naye kwa wema huyu mpishi na ushirikiano pale, baada ya kushakufika ukamueleza, bwana, vitu ndio hivi hapa, kilichopungua ni kitu gani, akakueleza vizuri, na wewe ukakaa naye kwa wema pale na ukampa watu ambao wakumsaidia katika kazi zile, basi ule utakuwa ni wema mkubwa sana, na yule mpishi atakuwa na hamu sana ya kukufanyia kitu kizuri kwa vile ulivyompokea. Kwani kuna baadhi ya watu wengine hujiona wao zile pesa zao na mipangilio yao pale walio nayo wakaona washamaliza, sasa ule sio wema, kwani si nishanlipa chake na vifaa vyote, basi hiari yake mwenyewe. Sasa hiyo huo sio wema. Inatakiwa pale ni mashirikiano mazuri ili mwanzo mpaka mwisho. Huo ndio utakuwa ni wema ambao mkubwa sana, na yeye pale atakufanyia kitu kizuri ambacho kitaonekana katika jamii ya watu. Ule utakuwa ni wema mkubwa sana. Sifa ataanza kupata yule mpishi kutokana na chakula alichokipika vizuri, kutokana na mashirikiano nayo wewe uliofanya kwa wema. Na vile vile sifa nyingine utapata wewe kwa wale watu uliowaalika, kama kweli umefanya shughuli vizuri na kila kitu kimeenda vizuri kutokana na wema wako uliokuwa nao na mashirikiano yako wewe pamoja na wenzako ya wema pamoja na yule mpishi. Sasa hayo itakuwa ni masuala mazuri, yaani ni suala hili ambalo katika jamii husika tusilidharau, tulitizame kwa wema sana, kwani mpishi ni mtu muhimu sana katika jamii. Usimchukulie tu kama mtu wa kawaida, kwani ile yeye ni kazi yake ambayo inampatia kipato kizuri sana. Sasa na wewe umwangalie kwa wema, usimdharau, na vile vile umwangalie vizuri, kwani ile kazi yoyote ni kazi ambayo almuradi riziki yake inapatikana kwa halali na wema. Sasa hiyo ndio kazi. Usijioneshe wewe kama ndio una fedha zako ukamdharau mpishi, hiyo sio vizuri. Na athari yake utakapomdharau mpishi, athari yake ni kubwa sana ambayo itakayokukuta wewe uliokwenda pale, kwani anaweza akakufanyia kitu chochote akaeka katika kile chakula kikaharibika. Ina maana aibu utaipata wewe uliofanya shughuli ile, itakuwa ule sio wema na wewe shughuli yako imeharibika. Sasa isifike huko, kwa maana isifike huko, ina maana tujitolee kuwafanyia wema hawa wapishi wanaopika vyakula vya makaramu katika mashughuli. Yaani ni watu muhimu, tuwatizame kwa wema kabisa na jicho la huruma, vile vile kwa unyenyekevu, kwani tunapomnyenyekea yule mpishi ndio anapokuwa na hamu ya kufanya kitu kizuri na kujifagilia yeye mwenyewe kupata CV sehemu nyingine. Lakini na wewe usimdharau kwa sababu ukajiona una hela na umeshamlipa. Mpishi inatakiwa umpe mashirikiano mwanzo mpaka mwisho na mpaka kuondoka ambapo anaimaliza shughuli yako.
Huo utakuwa ni wema mkubwa sana, na ukifanya hivyo hata jamii itakuangalia vizuri na mipango yote itakuwa ni mema mizuri sana ulioyafanya. Lakini kama hukushirikiana naye huyu mpishi kwa wema, ukamweletea dharau kutokana na hela yako, basi huo utakuwa si wema na utakukosti wewe mwenyewe ambaye umeonesha jeuri ile, kwani yeye pale itakuwa ameshapata chake. Kwa maana hiyo hana hasara ya hivyo, isipokuwa bali wewe kutokana na shughuli ulioiandaa itaharibika kutokana na mpishi kama hukukaa naye kwa wema. Kwa kweli tunatakiwa mpishi tumwangalie kwa wema, tukae naye vizuri na tushirikiane naye mwanzo mpaka mwisho. Huo ndio wema mkubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.